Yuboxtv.
Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze na mimi pia kutoa shukrani kwanza kwa Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, kwa zawadi ya uzima kwetu sote. Lakini pili, nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuaminiwa na marais wawili sio jambo jepesi katika utumishi. Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Piga magoti na kumshukuru Mungu, uitendee haki ile nafasi uliyopewa kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote. Wewe sio bora kuliko wengine. Kwa hiyo Mungu anaporuhusu jambo, mshukuru. Akikamilisha, mshukuru. Isiwe nongwa kwa jambo lolote lile. Kwenye vitabu vitukufu Biblia na kwenye Qur'ani, namshukuru sana Sheikh Kabeke kwa uaminifu wake na upendo wake, amenifundisha na mimi nisome Qur'ani kwa haraka sana. Na niko mbali tu Sheikh, mpaka Disemba nitakwambia nimefika wapi. Nilichelewa sana kwenye ile sura Al-Bakara, ni ndefu mno. Ni ndefu mno. Kwa hiyo unaenda unarudi unasoma, kwa sababu nataka nisome nielewe. Kuna mambo mawili sijakutana nayo mpaka sasa hivi, bahati mbaya wala bahati nzuri. Sijayaona kwenye Biblia, nimeisoma na kurudia, ila kwenye Qur'ani sijakutana na maneno hayo. Bali kwa kila amchaye Mungu, lolote linalokuja kwako lina neema, lina neema. Utaliona baya, utaliona zuri, kuwa na subira. Jipime uhusiano wako na Mungu. Likiwa baya sio baya, likiwa zuri pia Mungu anasemaje? Kwa hiyo hayo ni masomo sahihi. Kwa hiyo kwangu mimi natoa shukrani za dhati kwa imani hiyo. Nilitafuta maneno sahihi ya kuonyesha napotoa shukrani kwa kiongozi wangu mkuu wa nchi, iwe basi ile shukrani tofauti na nyingine. Kiswahili kimekataa, lakini natoa shukrani za dhati za kutosha. Waheshimiwa viongozi wa dini, naomba niwashukuru sana. Sheikh Kabeke, huku nyuma nilijua Mkristo kuingia msikitini si rahisi, lakini Sheikh amenifundisha kuingia msikitini na kuanza kusoma vitabu, na alikuwa hajamaliza, huenda ningefika mbali zaidi. Lakini viongozi wa dini wote, naondoka leo hii hapa Mwanza, hakuna anayejua mimi ni dhehebu gani. Kote nimeingia, makanisa yote mlioandika nimekuja. Mpaka baadaye mkawa mnanipa kazi ngumu kidogo, nikawa nazifanya kidogo. Hata mapepo yalikuwa yanaondoka, lakini mengine yamebakia, namwachia Malima. Yaliyokataa Malima atayasomea surati Yasin. Kwa hiyo kuna vifungu vingine atayamalizia, lakini lengo ni kuona mkoa wetu unakuwa na amani, utulivu, kila laheri liwepo katika mkoa wetu. Kwa hiyo tulikuwa pamoja. Sitasahau viongozi wa dini, kila nikifika tukiwa pamoja mnaliombea taifa la Tanzania, Namwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasihi, zidisheni maombi, msirudi nyuma. Kuliombea taifa letu amani na utulivu, na kumwombea Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kadiri ya vitabu vinavyotuelekeza. Na hayo ni maelekezo ya vitabu vitakatifu, msiache katika hayo. Na ndio maana mnaona heshima ya nchi yetu kujulikana katika ulimwengu, mataifa mbalimbali, taifa letu linazidi kupiga hatua kubwa sana sana. Ni kwa sababu viongozi wa dini mnaomba maendeleo, mafanikio ya nchi yetu. Tusirudi nyuma, tusitegemee akili zetu, usomi wetu, utaalamu wetu. Mwenyezi Mungu awe wa kwanza. Nawashukuru watumishi wote, wabunge, waheshimiwa wakuu wa wilaya pia, mastahiki mamea, wenye viti, kamati ya usalama, Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa ambaye hakuchukua fomu, yani ndio kustaafu huko. Na huko nilipokuwa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, walinipa heshima ya kuwa balozi. Juzi nimeenda nimechukua kiti changu, maana nilikaimu. Kwa hiyo sasa nimechukua kiti changu cha ubalozi. Kwa hiyo ukiona na kofia hii ujue balozi yupo hapa Mwanza. Nitarudi nitaripoti mkoani, wilayani, narudi kwenye balozi kwenye shina kule kuimarisha Chama cha Mapinduzi na miradi mingine ya maendeleo. CCM oye! Kwa hiyo sijastaafu, nimebadilisha ofisi. Nimetoka ofisi ya mkoa naenda kwenye nafasi zingine zile za niko na jamii pia kwa pamoja, tukiendelea kusukuma gurudumu letu mbele.
Yuboxtv.